Kwa miongo miwili sasa, mtazamaji, mwalimu na mwanamazingira Jackson Nzioki ameendeleza uraibu na kazi yake ya upanzi na utunzaji wa miti ya kienyeji katika kaunti ya Machakos. Shamba lake limekuwa kimbilio kwa taasisi za utafiti wa dawa za miti shamba. Kama mwanahabari wetu Laban Shaban anavyosimulia, ni kwamba shauku hii sasa ya upanzi wa miti pia inakuzwa miongoni mwa wanafunzi wa shule ya msingi katika kaunti hiyo. Tuipate taarifa.
Kilomita 15 kutoka mji wa Machakos, Jackson Nzioki anastawisha msitu katika shamba la ekari 17. Amehifadhi miti ya kienyeji kwa miaka 20 sasa. Mwalimu huyu si mtunzaji wa misitu tu, ni wakala wa mitishamba ambayo ni dawa mjarabu wa maradhi mbalimbali.
This tree in Kikamba is called Muvua. It is a very, very important tree among the Kamba people and also among the Luo people. It was used for the treatment of snake bites.
Kadhalika, msitu wake ni maabara ya utafiti wa dawa. Ndio sababu wasomi wa vyuo humiminika huku kwa shughuli za kisayansi. Anasimulia kuhusu ndoto yake katika safari ya kutafuta tiba.
At first, I had a lot of interest in medicine or in herbal medicine because I had seen it happen with my grandfather.
Harakati zake zinamweka mstari wa mbele wa kukumbatia wito wa serikali wa upanzi wa miti nchini kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kwa uzi huo huo, wanafunzi wa shule ya msingi ya DEB KMC eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, wanapanda miti na kuitunza kesho ikiwa ni siku ya mazingira ulimwenguni. Ni shughuli wanayoifanya kama ibada kila siku,
We are using drip irrigation to our trees.
wakilea miche dhidi ya kiangazi na uharibifu kwa uteuzi wa aina tofauti ya miti.
Even though the environmental conditions are a bit harsh, we really try as much as we can to take care of these trees.
Ushirikiano na mashirika mbalimbali pamoja na shule umekuwa motisha kubwa kwa utunzaji wa mazingira ili kufaidi manufaa yake. Laban Shaban, NTV.